Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wa suala la kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwamba ni maandalizi gani, katika jambo ambalo halina shaka waumini wengi kwa sasa wanauliza mata Ramadhan, Ramadhan ni lini, lakini hawaulizi kwamba tunajiandaa vipi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini jambo jingine, mara nyingi watu wanafikiria kujiandaa katika mwezi wa Ramadhan katika upande wa kimachumi, lakini mimi niache niseme kwamba maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni katika mambo ya kiibada. Ninachotaka kusema kwamba kwanza watu wafuate mwenendo waliokuwa nao masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakisema ilikuwa tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika nyoyo zetu ilikuwa hamuna hata kipande cha chuki wala kipande cha hasad. Namaanisha kwamba watu wana wajibu wa kuweza kusameheana, watu wana wajibu wa kuweza kuondosheana chuki na hasadi, na hii ni sehemu ya kwanza ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama sehemu ya pili kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kujiandaa na rohia, kujiandaa na kiroho. Jambo la kwanza ni kufuata mwenendo waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa wakisema ilikuwa hautufikii mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika nyoyo zetu hatuna hata kipande cha chuki au kipande cha hasad. Kwa hiyo jamii kwa ujumla ya Waislamu wanapaswa kwanza kuweza kuondoa hasadi na kuweza kuondoa chuki. Tafsiri ya kuweza kuondoa chuki, tafsiri ya kuondoa hasadi kati ya waumini ni kusameheana kwa makosa yote ambao wamefanyiana, sambamba ikiwa ni kaka na ndugu yake au mume na mke au mtu na rafiki yake au hata raia wa nchi moja. Kwa hiyo wanapaswa kuweza kusameheana na kuweza kuondoa chuki kwa njia ya kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa kusameheana. Huwezi ukiingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa ndani ya moyo wako kuna chuki na rafiki yako, mume ana chuki na mke wake, mke ana chuki na mume wake na kadhalika, au mfanyakazi ana chuki na mfanyakazi mwenzake. Na huu ndio ulikuwa mfumo wa mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kupitia katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili ni kuazimia kuweza kujiondoa katika maasi na kuweza kuingia katika taa na kuweza kufanya ya kheri yote. Hilo ni jambo ambalo napasa kulizungumza na kuweza kutoa wito kwa jamii ya Kiislamu katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza, watu wanapaswa kujua kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa machumi, lakini machumi ya kuchuma mambo ya khairat. Si jambo la busara watu kutumia fursa kwamba ni mwezi wa machumi. Kwa mfano kama wafanyabiashara kupandisha biashara zao kwa kutumia fursa kwamba sisi bwana tunataka tuchume. Mtu inakuwa na bidhaa yake hajaiuza tokea mwaka huo, anakuja kuitoa mwezi mtukufu wa Ramadhani ili aweze kupata kipato kikubwa. Jambo la kwanza tapasa tulijue kwamba ni kujiandaa na kuweza kutoa sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni karim, lakini ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani ilikuwa ukarimu wake unazidi zaidi. Na tunapotoa ndio maana yake tunaelekea kuweza kuukuza uchumi wa Zanzibar na kuweza kuukuza uchumi wa Tanzania kwa ujumla. Na hii ni sera ya viongozi wa nchi ambao wanakwenda nayo katika kuukuza uchumi. Ina maana sasa ni wajibu wetu sisi Waislamu kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani kufuata nguzo ya zaka, kufuata nguzo ya sadaka, kuangalia wajane, kuangalia masikini, kuangalia mafakiri, kuangalia walemavu, kuangalia mayatima. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, jannatu jannati, pepo ni pepo yangu, wa malu mali, na mali ni mali yangu, wa antum ibadi, na nyinyi ni waja wangu, fashtaru jannati bimali, inunueni pepo yangu kwa mali yangu, fa in rabihtum fa alaikum, ikiwa mtafanikiwa, fa in rabihtum fa alaikum, hayo ni maslahi yenu, wa in khasirtum fa alayya, na kama mkikhasirika basi hilo linakuwa ni la kwangu mimi. Mtu anapokuja kuomba, lisaili haqqun wa injaa ala alfarasi, mwenye kuomba ana haki hata kama atakuja kwa farasi. Ametajwa farasi kwa sababu kipindi hicho ilikuwa hakuna gari za kifahari. Kwa hiyo Jambo kubwa zaidi ni kuweza kushikamana, kuweza kuhudumikiana, na kama nilivyoashiria kusema kwamba ni fursa kubwa kwa waumini kuweza kusaidiana na kuelekea kunyanyua uchumi kupitia njia mbili, as-sadaka wa zakat, kama ambavyo walipiga hatua nchi kama Malaysia walitumia njia ya zaka na kuweza kukuza uchumi wao. Kiujumla, israfu imekatazwa katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, wala msifanyeni israfu. Alislamu dinu takhtit wal takhtit alislamu dinu takhtit, Uislamu ni dini ya mipango, na siku zote mipango ni katika sehemu katika uchumi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Kwa vile ni jambo ambalo kwa kweli linashangaza sana, mtu anakusanya vyakula vingi sana, na hapa ndio maana tunafikia hatua tunawasahau masikini, tunawasahau mayatima, tunamsahau fakiri. Lakini watu lazima wapaswe kujua ufahamu wa iftar. Iftar maana yake si kushiba. Iftari ni kula kitu chochote ambacho kitaondoa ule ukomo ambao umewekwa na sheria. Hiyo ndio iftar. Kwa hiyo hata kama utapata muhogo, hata kama utapata ndizi, ile kunywa maji tu, kula kuku tende tu na chenginecho kinachofanana na hayo, tayari wewe umeshafuturu. Na ndio maana tunashuhudia hata ajali barabarani. Yaani utakuta watu wanakwenda mbio nyumbani, ukimuuliza anakwenda kufanya nini, akwambia naenda kufutari. Kwa vile hapo hapo napenda kuwakumbusha watu kwamba wasitumie fursa ya kwenda mbio barabarani kwa kusema kwamba tunakimbilia kufutari. Barabarani kuna wagonjwa, barabarani kuna watoto, barabarani kuna wazee. Barabara si milki ya mtu binafsi. Kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhan tunapaswa tuwe ni watu wa kufanya ukati na kati katika vyakula vyetu, na sio jambo la fahari mtu kutupa futari. Kufanya hivyo atapata dhambi na atakosa ujira. Ni bora hasa amfutarishe mwingine, ikiwa ni jirani yake au yule mwingine ambao hajiwezi, na hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia. Ramadhan ina faida kwa waumini, kwa jamii na nchi kwa ujumla. Kwanza sasa hivi sisi tunaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ndani ya nchi yetu Tanzania, maana yake ni kwamba Ramadhani yetu na mwezi wetu ni mmoja. Tafsiri inayopatikana kupitia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na katika faida yake, kwanza ni kujenga umoja wa waumini, kujenga umoja wa wananchi. Sisi sote ni watu wa nchi moja, sisi sote ni watu wa ardhi moja. Kwa hiyo tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa pamoja, hata kama tutatofautiana katika mambo ya machomozi ya mwezi, lakini mwisho wa siku sote tunaamini kwamba tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kudumisha umoja. Lakini faida ya pili tunapata suala zima la amani na utulivu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimtukana mwenzako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumsengenya mwenzako, na siku zote amani inaanza kuondoka kupitia katika ulimi. Kwa hiyo faida vile vile tunaipata ni kuweza kujenga amani ya majumba yetu, kujenga amani ya jamii zetu, kujenga amani ya nchi yetu kwa ujumla. Lakini jambo jingine ambalo vile vile tunalipata ni swala zima la kiafya. Suala la afya linazingatiwa sana kupitia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwanadamu anapokuwa katika miezi ya kawaida anakula tu ovyo ovyo, lakini Mtume swalla salam anasema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Lakini faida nyingine ambayo tunaipata, na hii ni faida kuu, ni suala zima la takwa, ucha Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila aswarikum, Allah haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum, wala viwiliwili vyenu, walakinna Allaha yanzuru fi qulubikum. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko moyoni. Watazawwadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi na zawadi bora ni ucha Mungu. Na hii ndio ambayo imetajwa katika Quran, kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Nimeyatoa, lakini mimi natoa wito kwa waumini wote kwa ujumla, Tanzania na nje ya Tanzania. Kwanza tushikamane katika kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujue kwa maana kwamba mwezi wa Ramadhani ni fursa kubwa sana. Huu ni mwezi wa ukarimu, huu ni mwezi wa maghfira, huu ni mwezi wa rahma, huu ni mwezi wa kuweza kuwekwa mbali kabisa na moto, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie na huu moto. Lakini vile vile wafanyakazi wasije wakaona kwamba ni fursa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba tayari tumeshapata fursa ya kutoka kazini mapema, kwa maana kwamba kazi itakuwa zimelala, bali ni mwezi wa kuweza kufanya kazi, ni mwezi wa kuweza kukuza uchumi, ni mwezi wa kuweza kuwa uzalendo kabisa Katika kuhudumikia watu, kwa sababu unapofanya jambo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unalipwa mara mbili zaidi kuliko miezi mingine. Lakini jambo jingine, natoa wito kwa waumini wote katika nchi ya Tanzania kuweza kushikamana na kamba Mwenyezi Mungu, wala sitofautiane, hata kama itatokea ikhtilafu al-matali', kutakufiriana kuchomoza kwa mwezi, na hili ni jambo ambalo lipo. Mimi wito wangu ninaotoa ni kwamba watu wasiachane kwa jambo hili, watu wasigombane kwa jambo hili, majirani wasisusiane kwa jambo hili, wafanyakazi wasizungumzie tofauti za machomozi ya mwezi na tofauti nyingine. Watu, kinachotukusanya sisi ni Uislamu. Kwa hiyo mambo haya ninaamini kwamba tukiyafuata tutafanikiwa. Wafanyabiashara waweze kufanya ukati na kati katika biashara zao, hasa huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulia kheri zaidi. Si jambo la busara kunuilia kukomoa, lakini vile vile watoto wawe karibu sana na wazee wao katika kuwasaidia. Tuwe na huruma, irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko katika ardhi, Allah anasema walioko katika mbingu watakuhurumikieni. Lakini vile vile tuonee huruma sana kina mama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akrimun nisaa, wakirimuni wanawake, ma akramahunna illa karim, atakayewakirimu hawa na kuwajali basi huyo ni karimu. Wama ahanahunna illa alimun, na atakayewadhalilisha hawa basi huyo anakuwa ni bakhili tu. Kwa hiyo tusijione kwamba labda wanawake tukishawachia iftari, kwa hiyo tukawachia mzigo wa kila kitu. Wao wana majukumu mengi sana, wao wana kazi nyingi sana. Kwa hiyo bado tusimame katika hali ya kuwa karibu nao, na wao wanawake wawe karibu sana na waume zao katika hali ya kujua riziki watakayoileta nyumbani, hiyo ndio ambao wameandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho tuwe tunahudhuria katika darsa za kusikiliza tafsiri al-Qur'an al-Karim na kusoma vitabu vya fiqh. Wallahi tusiabudu mipira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tusiabudu michezo yote ya laghwi. Hakuna hata mmoja aliye na dhamana ya kwamba atafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtu awajali watu wake wa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-sadaqatun ala al-miskinu sadaqa, sadaka kwa maskini inabakia kuwa ni sadaqa, ala dhawi rahmi sadaqatun wasila. Lakini ukiwapa watu wa karibu jamaa zako kwanza, basi kwanza ni sadaka, halafu vile vile unaunganisha ukoo. Huu ndio wito wangu ambao mimi nautoa kwa ujumla kwa waumini wa Zanzibar na kwa Tanzania kwa ujumla. Tushikamane na tuiamini amani yetu kwamba wako wanaopokea mwezi mtukufu wa Ramadhani wako katika vita, lakini sisi tunapokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunapokea mwezi wa Ramadhani tukiwa katika amani, na Mwenyezi Mungu atadumishia amani katika nchi yetu kwa haki ya kauli yake aliposema salamun hiya hatta matla'il fajr.